Haba taifa linazungumza.
Na hizi tumepata takwimu kutoka Benki ya Dunia, World Bank, wametuambia kwamba Tanzania tunapoteza takriban bilioni 400 kila mwaka kutokana na ukosefu wa hali ya usafi katika jamii zetu.
Ni waziri mwenye dhamana na afya nchini Tanzania, Ummy Mwalimu. Wakati huo serikali nchini Tanzania kwa mwaka huu wa fedha imetenga bilioni 200 kwa upande wa tiba, huku ikikiri sera ina mapungufu katika kuangazia suala la kinga. Bi Fatuma Hamis Mashaka ni mkazi wa visiwani Zanzibar. Yeye anadhihirisha hili kwani katika mtaa wake njia mbalimbali za kutoa elimu kama mabango, redio na zingine nyingi hazijatoa kipaumbele kutoa elimu kuhusu kinga.
Machomane nzima hapana bango hata moja linaloelimisha elimu ya jamii. Kubwa ni mabango yanaonyesha kwamba ukielekea huko kaskazini huko kuna hospitali, huko kuna hoteli. Kuna wengine binafsi sie uelewa wetu ni mdogo, lakini likiwepo bango pale linaloelimisha mtu atajua, kumbe pale fulani pana kitu fulani.
Mary Bajuta, mkazi mkoani Manyara, anaunga mkono hoja ya Bi Fatuma.
Kwa kweli sijawahi kuona tukipewa elimu ya kujikinga na maradhi yeyote yale, lakini mwaka 2013 tuliwahi kupewa elimu juu ya kipindupindu, lakini tokea hapo sasa hatujawahi kupewa elimu hiyo.
Wakati wananchi wengi wakitazama elimu ya afya kuhusu kinga kutopewa kipaumbele, wapo baadhi ya wananchi waliopata elimu ya afya kinga iliyowasaidia katika maisha yao.
Naitwa Mwanafu Mwenye Mvua. Nimewahi kusikia elimu kinga katika vyombo vya habari kama redio, televisheni. Ilionikosha ni homa za matumbo kwa watoto, ndani mwangu zilikuwa haziishi. Kwa hiyo nilijaribu kufuatilia elimu kinga ile na kuifanyia kazi. Nilichemsha maji kwa ajili ya watoto kila baada ya kula, kabla ya kula na baada ya kutoka chooni. Kwa kweli imenisaidia, hali sasa hivi ni shwari, sina tena magonjwa kwa watoto wangu.
Wahenga walisema kinga ni bora kuliko tiba. Serikali nchini Tanzania inafanya nini katika kinga ya maradhi nchini Tanzania? Ummy Mwalimu ni waziri mwenye dhamana na afya.
Tumekuwa tumejikita kwa kiasi kikubwa kwenye masuala ya tiba. Sasa hivi tunataka kutoka kwenye tiba twende kwenye kinga, kwa sababu narudia tena, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tumeliona hili, na ndio maana kwa mfano katika kudhibiti ongezeko la wagonjwa wa saratani nchini Tanzania, kama serikali mwaka huu 2018 tumeanzisha chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana wenye umri wa miaka 9 mpaka miaka 14. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunawakinga watoto wetu wasipate ugonjwa wa saratani.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.